Alright, ujambo popote pale ulipo, ni wakati wa pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu ni maana yapi ambayo nilifika, na kabla tufike pale nikujuze kwamba popote pale ulipo hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link na click notification bell iko hapa kando na uweke comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Naam, nikianza pale moja kwa moja, nilianzia kule Likoni Mombasa. Likoni Mombasa, kuna jombi mmoja aliyemtembelea mkewe anayefanya kazi mjini Mombasa, alilazimika kurudi Nairobi siku hiyo hiyo. Yani unaenda kutembelea mke wako alafu unaamua kurudi. Yani nyumba ilikuwa ndogo ama kulifanyikaje? Naam, la ajabu ni kwamba huyu ni mtu ambaye anafanya Nairobi kazi na mke wake anafanya Mombasa. Alipotoka akaenda Mombasa kumtembelea mke wake, akasema hey, tumekaa siku kadhaa bila kuongea, bila kuonana. Akaenda akamtembelea. Kufika pwani Likoni kule, akapata mke wake aliolewa na akamsahau. Yani unaenda kuona mke wako unapata aliolewa ako na lijamaa. Utadu nulipa mahari. Sasa mahari irudishwe ama? Jamaa alipiga tu kona akarudi kwa basi ambayo alikuja nayo, akakata tikiti ingine, akarudi Nairobi, akasema akarudi kama amevunjika moyo. Akiwa wewe utadu, ni mke wako. What will you do? Haya, na ndio mna mtoto na yeye. Haya, semi kitu. Naomba tafakari juu ya hayo. Nikatoka kule basi nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la inaitwa Aisaik kule Bomet. Kule Bomet kuna polo moja wa hapa aliwakemea wazee wa boma akilia walimhadaa ampe nafasi ya pili mkewe, na kipusa akaamua kumfilisisha zaidi. Naam, jamaa aliangalia akaona huyu anakaa si wife material. Kwa hivyo akafika wakapelekana wakapata na vurugana kidogo. Kwa hivyo akafika mahali wakakosana, wakaamua wewe kanyaga kubwa kubwa enda. Lakini alipoenda wazee wakafika mahali wakamwambia hapana, hakwendi hivyo, mpatie na mke wako nafasi ya pili. Wakambembeleza, jamaa akampa nafasi ya pili. Kumbe mke naye akakuja na mishoni, akakuja yale mali yalikuwa yamebaki, mke akafyeka na kufyonza kila kitu na akaponyoka. Jamaa akarudi kwa wazee akamwambia, now you see, niliwaambia mkakataa, mlinihadaa nirudishe huyu mke wangu. Sasa angalia saa hizi nimebaki maskini, amebeba kila kitu. Sasa wewe ni mwanaume, ukifika mahali ukiona kinaumana, mbona ungoje? Ni wazee wanaweza kukushauri, lakini uamuzi wa mwisho ni wewe uko nao. Haya, ilikuwa wapi? Eneo la Bomet. Nikitoka kule nikavuka moja kwa moja mpaka kule Teso Busia. Teso Busia kuna kidosho mmoja wa hapa alishambulia ndugu zake walevi walioshindwa kujitafutia riziki na kusalia kutegemea mshahara wake kila mwezi. Inasemekana kwamba licha ya ndugu hao kuoa na kuwa na familia zao, waliendelea kulaza damu huku wakijigamba jinsi dada yao alivyokuwa na kazi ya maana. Yani juu dada yao ameajiriwa kazi nzuri, jamaa wamekaa wakiwa vijana pale nyumbani, alikuwa na support. Sasa mpaka sasa hivi wameoa, wako na wake zao. Sasa wanasema wanakaa tu hapa wanalaza damu, wanangoja dada yao wasaidie. Sister, sina pesa ya chakula leo, mtoto ni vile ako na temperature. Yani mnataka kutegemea ndugu yenu kila kitu. Tabia gani hiyo? Mpaka dada akafika mahali akasema, hata kama nina kazi nzuri, mjitafutie, mko watu wazima, mko na ID, mjipange. Enough is enough. Mtamtegemea mpaka lini? Haya, nikielekea kumalizia basi, nikatoka kule eneo la Busia ama Busia, nikafika eneo la Athi River. Athi River kuna pasta mmoja wa hapa ambaye basi aliwaacha kondoo wake vinywa wazi alipodai walikuwa na madharau. Pasta huyo alilalamika kwamba alipoandaa karamu nyumbani kwake ni waumini wachache tu waliohudhuria. Lakini sasa saa hizo wakiwa kanisani wanasema, hey, our dad, pastor wetu tunakupenda. Na saa hizo akiandaa sherehe za kwake, kama ni mchango hawaendi. Ndio hiyo karamu ameandaa, hawaendi. So wanaenda wachache tu. Akasema hapa mnipendi, mnajifanya nyinyi ni kondoo ambao si kondoo wa ukweli. Kwa hivyo akawakemea. Hasa akiwa yeye mshirika, kweli huyo pastor mnampenda ama walikuwa busy? Anyway, busy kwa ajili ya pastor wako. Na mwisho basi nikafika eneo la Kwale mjini. Kwale mjini kuna mwanadada mmoja wa hapa alimlilia mpenzi wake amsamehe kwa kurusha roho nje. Yani huyu dada ambaye amefika mahali ana mpenzi, wanapanga kuoana, alafu stories zikatokea si mwaminifu, ana mpenzi mwingine. Kumbe walipatikana wapi? Kwa lodging. Anaenda kumwambia mwenzake, unajua mimi nakupenda lakini ni kwa sababu tu watu walinifanyia uchawi. Wewe kuwa mwaminifu, wewe uchawi umetokea wapi? Make a decision to be faithful, la sivyo utalaumu uchawi bure. Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM nakwambia ulimwengu una mambo. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share. Click notification bell iko hapa kando, alafu weka comment yako hapa chini.
Na mambo yatakuwa shwari. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.